Jina langu naitwa Elias Machupa Ruhomo, mkazi wa kijiji cha Ngwale. Changamoto bwana kubwa ni wakulima na wafugaji. Hiyo ndio changamoto kubwa. Mimi mwaka juzi nimefiwa na mtoto wangu, amemuua kwenye mwezi wa 9 tarehe 26, wamemuua hapa hapa kijijini. Kesi imeendelea hiyo, nimefuatia mpaka nimechoka, mpaka sasa sifahamu kwa kuwa imeendelea imefikia wapi, wamemtoa au bado yuko mule. Tukaendelea hivyo mpaka tarehe 1 mwezi huu, tarehe 1 siku ya sikukuu, hapa hapa nilipokaa, akaja Masai na mjukuu wangu wanakuja wanakimbizana mpaka hapa, sisi wanakuta tunakula mpaka ugali wote ukamwagiwa na kisu mkononi, moja kwa moja mpaka pale kwenye kijiwe. Yule hakufanyiwa kitu chochote. Na alafu tena angalia kwenye mashamba hivyo, unaona hiyo mbuga, lakini mchana usiku mifugo, mchana usiku, kila tunalolifanya hakuna kinachoendelea. Ile ndio changamoto kubwa sana wakulima na wafugaji. Wenzetu wafugaji wana uwezo, wanatua ovyo, lakini sisi hatuna uwezo.
Jamii yao ambao
Jamaa wote wafugaji, mfugaji ndio alimuoa wakati wa mwanangu Frenki, na huyo atakumua na mjukuu wangu na wafugaji hao hao na kisu wanajulikana, wanafanyikana.
na alofanya hivyo anajulikana na amechukuliwa.
Huyo ombi langu wafugaji na wakulima watuweke sawa, wazee sasa hivi waondoke, waondoke. Mbona ni wakulaji na wakulima tunapenda serikali ije tuweke sawa, kwa sababu sisi wakulima, wafugaji, wakulima tunanyanyaswa na tunaonewa kiasi cha kutosha, tunauawa, alafu tena tunatishwa visu. Sasa hatuna uwezo. Hiyo ndio.
Kwa jina naitwa Bernard Kwendako Zugazuga. Mimi ni mkazi wa hapa hapa, nimezaliwa hapa hapa mpaka sasa hivi maisha yangu yapo hapa hapa. Hapa tuna changamoto kubwa sana sana wafugaji. Yaani hao wafugaji kweli ni hatari sana. Hata yule mzee aliyepita hapo mjukuu wake si ndio tulimponya, tulikuwa pale kwenye kindani cha boda pale. Kama sio sisi na mtoto yule pale. Umeona, kama sio sisi, yaani yule mtoto angekuwa amekufia pale. Lakini kwa kuwa tulikuwa wengi pale, tulimwambia akae chini, kweli alikaa chini, ndio yule mfugaji kaja na kisu chake mpaka tulimkemea na kile kisu akiachia. Yaani hiyo mifugo unaiona huko inasambaa haichungwi siku mchana. Tunajitahidi kuweka nyaya, lakini zile nyaya wao wenyewe wakija wanakata, wanaruhusu ng'ombe waingie. Sasa basi, hizo kamati aliyosema mwenyekiti pale za maridhiano, kamati ipo, lakini ile kamati nayo pia haifanyi busara kama ilivyo, sababu kuna kipindi fulani tuliiliwa wote pamoja na yule mwenyekiti wa kamati, lakini yeye kaja kalipwa, sisi wengine hatukulipwa.